Bana wa Masoko Cup 2024 kama kawaida, leo tumekuja Mwananyamala. Mwananyamala wanasifika kwa kuuza kila kitu. Hapa kuna michele, kuna vyakula vyote, au sio? Na juzi wamempiga mtu moja na wakapigwa moja. Ile game ilikuwa hatari ile.
Bila. Ilikuwa bila bila game.
Mkupiga na goli moja.
Hamna. Mimi hapo.
Huu mwendelezo unaendelea, uruhusu goli.
Yaani siruhusu goli na sifungwi, nataka nikachukue kombe.
Sema mwalimu, sasa hivi unatutisha. Hii imeanzaje?
Ah, sikutishi mimi.
Kwa sababu wale jamaa wa feri wale Mbweni wamekataa sito Mbweni feri, wale ni Mbweni Market. Wazuri lakini.
Hawa kawaida walichurupuka tu yani. Kuna sehemu niliwakosea. Lakini wewe anayekuja wewe ajiandae.
Unakutana na nani kwenye mechi ijayo?
Nakutana na Stereo Market.
Bana, Stereo game ya kwanza alipigwa goli 3.
Alipigwa 3-1 yani. Alafu mimi ndo nakutana naye.
Alafu nakutana naye yeye kasema anaenda kuweka booster.
Booster? Ah, yeye akiweka booster mimi naweka bulldozer. Mimi yani siachi kitu. Yani mimi nikizoa nimezoa. Naondoka zangu.
Ndio maana mwenyekiti kasafiri eh?
Ah, mwenyekiti majukumu ya kikazi. Hajasafiri kwa sababu ya timu. Ya timu wapo hapo na mzee wangu wa timu. Yupo si wangu.
Sema unajua mimi bana mlinishtua, unasikia mali, mlinishtua bana. Yaani timu ilikuwa kama kimya kimya sana, lakini baadaye imekuja kushtua watu kwamba bana wale washikaji wanaotoka kule Mbweni Market mmewakalisha na bado mna energy nyingine. Siri ni nini sio?
Maana siri ya timu yetu ni kwamba tunatengeneza ukimya katika jambo letu ili tunapokuja uwanjani tuweze kufanya vizuri kila siku na kila siku. Sasa tukisema ile mtatujua, si hatutaki mtujue. Ndio siri yetu.
Kwa hiyo jamaa alipiga kelele, kwa hiyo unamaanisha kwamba jamaa alipiga kelele sana. Wao walikuja?
Wao walikuja na makelele, sisi tukaja kimya kimya. Tukawakosea tu sehemu. Lakini hawa wauza masalo ambao tutakutana nao kesho kutwa, yanaoza tu hayo.
Bana, mwalimu wewe, waambie Stereo Temeke kwamba umesemaje?
Stereo Temeke wauza masalo hayo yanaoza tu kesho kutwa. Bulldozer linakuja, sisi tunakusanya tunaenda kutupa.
Mchele hauozi.
Mchele haujawahi kuharibika hata siku moja. Yanaharibika hayo. Bulldozer likija linazoa tunaenda kutupa. Ushaona kuna dampo la mchele?
Mchele
hakuna dampo la mchele.
Dampo la mahindi hamna.
Dampo la mchele na mahindi tumbo lake. Lazima tuhitaji ili hali ashibe. Tukimnyima tu basi tunamwokota tunatupa kule.
Bwana sio, bwana sio, bwana. Mzee kwema?
Kwema basi.
Salama kabisa.
Salama tu.
Kuita mzee nani?
Mimi naitwa Mzee Hamadi, lakini mzee wa timu katika soko la Mwananyamala.
Wewe ndo mzee wa fitna.
Sana tu. Hapa mzee wa fitna imejaa hapa.
Hapa fitna imelala.
Imelala hapa.
Kuna washikaji wanasema huwezi rogea mchele.
Mchele siwezi kurogea mchele. Watu wanarogea mchele, wanakula wanavimba tumbo mchele, halafu hawezi kurogea mchele. Nani kasema hawezi kurogea mtu mchele? Mchele unarogewa kwa kila kitu.
Wewe bana, hapa Temeke wanakuja kesho kutwa mnakutana naye. Mbweni Market imefanya inakuwaje?
Temeke wale kama kuku na kisu tu. Atachinjwa tu, akataka astaki astaki ataka atachinjwa.
Akitaka atachinjwa, asipotaka atachinjwa.
Watu wapate mboga walilie mchele. Si unajua eh? Watu wapate mboga walilie mchele. Na hii ni soko la Mapinduzi ambalo unaona wewe mwenyewe unaona mchele umejaa kwa kila bidhaa yote ipo hapa. Kwa hiyo sisi kama wazee, sisi tuache tuseme.
Yaani ume ni kwa Temeke Stereo ukasema lazima achinjwe. Yaani umeangalia kitu gani? Ushamweka kwenye kingamuzi.
Temeke Stereo si umemwona? Kwanza kala tatu. Alafu kwenye Mapinduzi hapa atasimama. Hapa atakula mne.
Unampiga nne.
Nne. Tena mne kavu kabisa.
Bana Temeke Stereo hali yenu mbaya. Mzee amesema kwa mchele akiutupa tu uinuki. Kasema anko hapa, au sio? Umeahidiwa goli 4. Nitakuja kwako na watajibu, unajua lazima wajibu kwamba bana mwanzo walianzaje na nini. Ile goli 3 wanasema bado ana mechi mbili.
Mbili. Sisi, sawa wao na mechi mbili. Sisi tulitoka draw, sisi tuna mechi mbili vile vile. Ya pili tunaanzia na wao.
Bana, Maalim.
Naam.
Vipi?
Safi kabisa.
Uko na Mayele.
Huyu Mayele kabisa ujue. Yaani ukitaka kujua kama huyu Mayele, umuoneshe style za Mayele kwanza.
Ngoja atulie kwanza.
Tulia kwanza.
Hebu niambie. Kesho kutwa mnakutana na soko la Temeke Stereo.
Ndio.
Wale jamaa walimtuma mtu kuja hapa kuangalia mnaishije, mnakaaje. Una hiyo taarifa?
Bwana, niwe nayo nisiwe nayo, ila hawawezi. Yaani watume, wasitume, hawawezi.
Sababu gani unasema hivyo?
Changie mada kidogo ya mzee, hakuna albadili inayosomwa kutumia nyanya. Nafaka. Hili ndio soko la nafaka, watakufa tu.
Bana, hebu rudia bana. Albadili inasomwa kwa nafaka, si nyanya. Hakuna albadili ya tikiti.
Hakuna. Wala ya nyanya hakuna. Mchele, kunde, Yani vitu vidogo vidogo yani vinavyotakiwa hivyo nafaka nafaka, lakini sio nyanya, tikiti. Hawezi kusoma albadili. Wanajiongopea.
Wameshaenda kibla mapema.
Oh, yani asubuhi kwa upe wamezama.
Umempiga sana ngapi?
Yani hata mzee aliposema goli 4 kawaonea huruma.
Tunaongeza moja.
Ila wajiandae, mimi nitaongeza moja.
Shekhe.
Kama kawaida.
Mbona una huruma?
Unaonea huruma tena hawa? Unaua mapema, ukiona huruma unafeli.
Asubuhi.
Na maana ukitaka uchinje unafumba macho kabisa usiangalie yani. Unatupilia mbali kule.
Unamchinja Stereo.
Mapema watulie wauze masalo yao. Si mpunga huko hapa super imenyooka, tunachinja mapema.
Kama ukifungwa na Stereo itakuwa?
Haiwezekani kwanza. Haijaitokea kwanza. Haijai kutokea. Mapema tu sisi tunawaua.
Mwaka jana mliupiga mwingi, alafu mwaka huu umekuja kwa kishindo kingine.
Tumebadilika, tumeangalia, tumepiga hesabu mwaka jana tumefeli kidogo, ila pale tupofeli pale tumepajazia pale, tumeweka sawa.
Timu gani inakupa wasiwasi?
Mimi naona bado sijaona ya, lakini bado sijaona ambayo itanitisha mimi. Tumejipanga na tunaongeza sumu zaidi mbele pale.
Unataka kuniambia Temeke Stereo akijichanganya ataenda kusimulia?
Hata hadisia wenzake huko kwamba tumekutana na kipondo cha Mwananyamala au Mwananyamala hatari hao.
Wakishua.
Wakishua mabosi.
Si ndizi buku.
Kama kawaida ndizi tele tele mchele mpaka buku jelo unakula super.
Vizuri
na masala ya sasa. Mapema tu mzee baba.
Bana, hawa jamaa bana wako watano tu lakini ni 100 hivi. Tajiri.
Naam.
Hebu tuseme kitu bana. Nini kinakupa kibusa ulioipiga ama ni aje? Kwa sababu nasikia kuna wachezaji wa ligi kuu kama wanne hivi.
Mimi ni mwanamichezo, alafu soka nalijua. Silijui uwanjani tu. Yaani najua kila idara. Alafu msokoni mimi na kila bidhaa ya kuwaunguza wale. Sawa? Ukitafuta sijui nafaka ndo kafara yenyewe.
Anapigiwa kafara ya dengu hapa.
Kuna Atoke wapi?
anaondoka.
Alafu tunamtafuta kuku mweupe.
Nazi zipo hapa.
Yaani humu kila kitu. Nazi yani sio nazi hizi za nani za kukuna, hata hizo mdondo yani nikikwambia twende unazikuta.
Mdondo.
Mdondo unajua?
Mdondo ndo ikoje mdondo?
Sasa hiyo shehe wangu utakoijui. Hayo mambo mengine hayo. Yaani hiyo kidogo.
Yaani mwalimu mdondo tu kutuonyesha mdondo tu unashindwa.
Yaani maana yake yani ukidondoka ndo umedondoka. Ndo maana mdondo.
Unamfunga mtu akipiga chini kamaliza.
Nimemaliza.
Bani una umri gani mali? Mbona unatupiga vitu vizito sana mali?
Mi mdogo sana.
Mali mwana uzoefu Uzoefu.
wa michezo. Uzoefu wetu katika michezo ndio tutakaotumia. Na imani hata wao wenyewe wakitufuatilia watagundua wao wana uzoefu ambao sisi tunao kwenye kazi hizo.
Au sio?
Hata kidogo.
Bitupige story kidogo. Soko ni kubwa by the way. Tumeona soko angaliwa na mawaziri, watu ambao wako responsible kwenye kusolve matatizo ya masoko na nini, si ndio? Mkurugenzi wa halmashauri na kucheki na nini. Unataka wafanye kitu gani hapa?
Katika swala zima la changamoto kama soko na wafanyabiashara wake, sisi hapa tunaweza tukasema changamoto ambayo tunayo kama soko letu hili ni miundombinu ya nje katika mfumo mzima wa njia na maji maji na nini. Msimu wa mvua kama ambao tulitoka hapa, unakuta wao mawaziri ndio anayekuja kuchukua huduma hapa. Na wakija nadhani nao wanaona muda mwingine mtu unakuta anakosa hata pa kukanyaga, lakini akibahatika kuingia ndani ya soko anakuta kupo clear. Na maana kumbe tunaomba basi miundombinu hii ya nje kidogo tukiimarishiwa, basi nadhani tutakuwa tupo katika ubora zaidi, kwa sababu si hapa ni ushirika, tupo kwa ajili ya kutoa huduma. Kwa hiyo kama serikali itakuwa inatuona, inatujazia pale ambapo kuna mapungufu, Basi tutazidi kutoa huduma na wao watazidi kuchukua huduma kwetu.
Na milioni 10 inakuja hapa ya Masoko Cup.
Masoko Cup milioni 10 inakuja hapa, hiyo haisumbui. Hiyo haisumbui kwa sababu mchele tunao.
Kila kitu kipo.
Tukitaka kuku tunaye, tunakamata tunachinja.
Sasa mimi nataka utume salamu kidogo kwa washikaji wako ambao mnakutana nao mechi inayokuja.
Bwana, nataka niwaambie Stilio wauza nyanya, wauza matikiti, wauza masalo. Mechi inayokuja kesho kutwa mjiandae. Zile tatu mlizokula tunaongeza 2. Zinakuwa 5.
Tatu ulizokula unaongeza 2. Wanasema bana kikao lazima mzee afunge bana. Sasa tunafungana mzee wetu. Mzee sogea bana kidogo. Mzee, vijana wamepata mori sana, wanaamsha amsha. Jamangu hapa ameniambia akitupa nafaka kidogo na nini. Umesema vipi Mali?
Kila goli tunanunua 150,000.
Bana, hii kubwa hii.
150,000 kila goli, assist laki.
Laki na goli assist laki.
Ndio tulivyoahidi wachezaji. Alafu akija hapa naondoka na kilo 10 ya mchele super.
Bana mzee, huu maarufu mlionao unataka kuongezeka zaidi.
Unaongezeka zaidi, tulioahidi kilo 10 na nyama kilo 2 kwa kila mtu, kwa kila mchezaji. Tukifunga magoli kwa kila mchezaji anachukua kilo 10 na nyama kilo 2. So ni leo umeona nimekuja na sare yangu ya kazi kabisa kama mzee. Tunawachinja tu bana, hakuna tatizo.
Experience yako ya kuchinja chinja huku au auogopi damu eh?
Damu mimi sichinji, mimi nauza kitoweo pale. Mimi nauza kitoweo. Mama kilo ngapi?
Wewe Wewe kwenye swala la kukatakata wewe mkali
Kationa. sana tu. Tutakatwa tu studio. Hana ujanja.
Studio tunamaliza.
Tunamaliza, hana ujanja.
Bwana mimi niwashukuru sana Mara, nafikiri tutakutana kwenye dabi. Najua Sheikh hapo amesema Mabibo sijui nani nani, hakuna mtu mnayemuogopa Temeke Stereo analala. Bana. Kuna jamaa anaitwa Ungindoni, kuna jamaa anaitwa Ungindoni kati ya masoko ambayo waliyawekea kidole kwamba wanataka wayatoe mapema ni lenu.
Sisi Ungindoni hao mbona kama wanyonge sana. Sio Kigamboni hao. Hao wanyonge. Kwa sababu ili waje tunaziba njia mbili, sio atazungukia Kongowe. Hawawezi.
Pale pale una mlima.
Akizungukia Kongowe lazima apande mlima ndio anikute hapa.
Na nne nishamaliza na wazee wangu, tukutane uwanjani.